Nini? Mbona sielewi?
Tumefukuzwa.
Mmefukuzwa kivipi yani? How? Kivipi?
Mwanangu, hatuna budi, tuondokeni.
Mama, kwani hii nyumba ni ya kina nani? Mbona ghafla hivyo?
Sikizeni, kwa sasa hatuna muda, na nikisema niwaelezee sitamaliza leo. Sasa twendeni.
Sawa, ndo tunaondoka. Sasa tukiondoka, tuenda wapi yani? Tuenda wapi?
Mimi twendeni tu, hatutakosa msaada huko mbele.
Sasa sawa. Na hivi vyombo je?
Tunaenda navyo sasa, tutamwachia nani?
Mimi naona tungeenda kuviuza tu.
Wazo zuri sana. Sasa tufanyeni hivi.
We, kulikoni? Mbona hivyo tena?
Hivi dada, utaacha lini umbea wako?
Umbea? Nani kakwambia kwamba mimi ni mbea?
Unajifanya kondoo, kumbe ndani mbwa mwitu. Oya dada, acha umbea, utakuja kufa vibaya sana dada.
Naona sasa tumeanza kuingiliana, si ndio?
Hapana, sio hivyo, mimi nilikuwa nakushauri tu.
Nisikilize wewe, sipendi kuingiliwa kwenye mambo yangu. Umbea nini? Asubuhi asubuhi tuanza kuharibiana mudi.
Dada bwana, umbea tu.
Wewe boss.
Nataka tuonane sasa hivi.
Poa basi, nitumie location.
Sawa, nipe dakika moja tu.
Tumechoka sana, yaani tumetembea muda mrefu sana na hatujapata msaada wowote.
Sasa unataka sisi tukufanyie nini? Tukubebe au?
Hapana, sikuwa na maanisha hivyo.
Oya, unastahili ukumbuke kwamba wewe ni mwanaume, unastahili ukaze, sawa? Usiletee habari zako za umbwa. Sikiza, nisubirini hapa, msiondoke, sawa? Msiondoke, narudi, sawa?
Sawa.
Hodi. Hodi.
Ah, hola.
Asemaje?
Vipi mkali?
Fresh kabisa.
Mambo fresh kabisa.
Chonjo kabisa. Uendeleaje?
Ah, mambo full kabisa.
Fresh.
Kae.
Nashukuru. Sasa kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu, na kitu chenyewe ni kuhusu ile nyumba. Tayari mimi nimefanikisha kuondoa wale vikaragosi kwenye ile nyumba, na sasa kilichobakia ni wewe kumleta huyo mteja ili tuweze kumalizana.
Safi sana, nimeipenda hiyo. Wacha nimpigie bosi simu. Done. Kazi imeisha.
Bosi amesema tuandamane twende mpaka alipo ili akakupe chako.
Sawa, tunaweza enda.